Tunasoma sura yake ya 5, tunasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili. Mhubiri sura ya 5 ni kitabu ambacho kinafuatana na kile cha Mezali, kisha Zaburi, Mezali, unapata Mhubiri. Tulisema sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Usome kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mungu na kukaribia ili kusikiliza kwa makini kuliko kutambika kama watambikavyo wapumbavu, watu wasiopambanua kati ya jema na ovu. Fikiri kabla ya kusema, wala usiwe mwepesi kusema chochote mbele ya Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Kwa hiyo usiseme mengi. Amen. Haleluya. Mwandishi wa kitabu hiki ameandika kwa sura hii akitaka kutusemesha au kutuambia juu ya utaratibu ndani ya nyumba ya Mungu, na ndilo somo letu la leo. Utaratibu unahitajika ndani ya nyumba ya Mungu. Utaratibu ni nini? Utaratibu ni kufanya mambo ambayo yamechunguzwa, ni kufanya mambo baada ya kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaona hawa waimbaji, kila mtu alilala kwake au kwao, lakini banasimama hapa saa wanaimba, na sie tunapokea kitu, tunasikia wanasema kitu, ni kwa sababu walipanga utaratibu, walipata muda katika juma wakakusanyika, walifanya mikutano mingi. Sisi tunakutanika hapa leo na huenda tutaonana tena Jumapili ijayo, lakini hawa waimbaji inafika hata wakati wanasema kama haukufika kurepetition hautaimba. Sababu gani? Haiko kuchukia ule mtu, kwa sababu ataharibu, ataleta mambo ambayo hayana utaratibu, ataharibu utaratibu wao. Kwa hiyo kiongozi anaweka utaratibu. Siku ya pili tutakuwa hapa saa 8, siku ya 4 tutakuwa hapa saa 8, siku ya 6 tutakuwa hapa saa 8. Ile siku ya 6 tutaimba na instrument kusudi wajue kuchanga mambo ya sauti na sauti ya vyombo, na njoo sawa wanasimama, sisi wote tunasikia, tunabarikiwa na tunasema hawa waimbaji wanaimba mzuri, hawa waimbaji wanajua imba, hawakuzaliwaka vile. Ni kwa sababu wana mpangilio na utaratibu. Nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu. Kuna manyumba mengi hapa za wajirani wa hili kanisa, majirani. Kuna wale wanajenga maetaje, kuna wale wanajenga manivo moya mbili tatu, kuna wengine wanajenga nyumba za mbao. Tunaona hapa huko watu wanajenga malupango, kuingia ni kupiga hodi. Mimi hapa hakuna lupango, tunaingia hapa tu tunatoka. Sa nyumba ya Mungu ni nyumba ambayo imewekwa wakfu, ni nyumba ambayo imetakaswa kwa ajili ya Mungu.
Ya hii nyumba kunahitajika utaratibu. Haleluya. Mimi nilitoka kwangu asubuhi na wewe ukatoka kwako asubuhi. Sie wote tunakuya jikuta tuko umu. Na tukiulizana mzuri, hakuna mwenye aliita mwenzake. Sisi wote tunapokea aliko kutoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu anatutembelea, anatuarifu, anatupatia mpango kwamba leo ni siku ya Jumapili, mtaenda kanisani, twende tukusanyike mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nyumba tofauti na nyumba zingine. Tuko pamoja. Hata kama hii plafond haipakaliwe rangi, hata kama hii rangi yenyewe inapakaliwa humu ilishachuya inazeeka, hata kama hii vitambala bishaanza yala ko vumbi, me ni vya nani? Ni vya nani? Hamtasema ni vya Mungu. Sasa wakati sisi tunakuya hivi viti vyenye tunaikala, hata kama sie njo tuliviuza, me tuliviuza kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Kusudi wakati tutakuwa tunafika hapa, tunaikala, tunasikia neno la Mungu, tunamwabudu Mungu, tunamtolea sadaka, kisha tunafanya nini? Anatubariki, tunarudia kwetu. Ndio maana mwandishi wa hiki kitabu ambacho tumesoma cha Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa kwanza amesema uwe mwangalifu. Jue Swahili nyingine nasema nini? Eh? Uchunge mguu. Ah, voilà. Mguu. Mguu. Eske mguu iko na maneno? Mguu iko na problem. Probleme yenye mguu inaweza kuwa nayo ni wakati inapiga kipasi. Kama mguu haikupiga kipasi, mguu haisemaki. Mguu inaenda kwenye wanaiambia. Lakini wanatuambia tufanye nini? Tuichunge. Yangu inasema uwe mwangalifu. Nikisema ukeshe. Wakati unaingia munyumba ya Mungu, ukeshe. Uchunge mguu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo kuna mambo. Anasema ya kwamba na kukaribia ili kusikiliza kwa makini. Jina la Bwana libarikiwe. Utunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Bwana. Unapokaribia, ukaribie kwa shabaha ya kusikiliza kwa makini. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati unafika, aseme unakaribia ili kusikiliza kwa makini, kuliko kufanya nini? Kuliko tambiko kama wapumbavu, kama wafanyavyo wapumbavu. Unaweza kufika wakati wanasema tambiko, maana yake wanasema sadaka, wanasema zabihu, wanasema sasa wakati unafika unaweza kutoa sadaka, unaweza kufanya kitu kizuri mbele ya Mungu, lakini unakifanya kwa namna wapumbavu wanavyofanya, na hii ni shida. Ni kusema kwamba wakati tunafika ndani ya nyumba ya Mungu kuna utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii utaratibu haiko tu leo siku ya Jumapili, hata katika zile ibada za asubuhi, hata katika zile ibada za kwaya, Répétition. Wakati tunakuya ku répétition, nimekwisha kuongea nikasema ya kwamba niliongea na watumishi na viongozi wa makwaya, nikasema kwamba nyumba ya Mungu, hata Yesu alisema haiko soko, haiko soko. Siku ya répétition, mwenye anapaswa kuingiza waimbaji ndani ya kanisa ni kiongozi. Hapana kila mtu analamukia ana bo unipatie fungulo lete ni fungulo. Mzee, mimi najua labda haukwake pale, lakini na wewe utanisaidia kufundisha wale wa pale. Hapana kila mtu mwenye anakuya munipe fungulo. Bakwe wanamuuliza uko nani? Niko kiongozi wa kwaya, niko shemasi, niko mwalimu wa kijiji, niko kiongozi wa chumba ya maombi. Zile njo maaktivite zenye zinafanyikaka mu kanisa au cours de la semaine, kwa muda wa juma. Kunakuwa maombi, kunakuwa mapambazuko, kunakuwa répétition, kunakuwa wakati ya kufanya usafi ndani ya nyumba ya Mungu. Hawa watu njo wenye wanapaswa, na wao haiko kila diacre, hapana. Haiko kila mwana tokea aseme na mimi niko diacre sasa mimi ndio nitafungula. Hapana, ile hapana. Haleluya. Tumeweka utaratibu ndani ya kanisa hapa. Diacre titulaire huyo simame hapa bakuni, huyo simame hapa. Ule njo shemasi mkubwa wa washemasi wa hapa hapa kusantre ya Tarso. Oh, hapana, wanatoka Getsemani, wanatoka Mizeituni, wanatoka kama hawayamuona, hawana ruhusa ya kukamata fungulo baingie huko ngambo ya kishemasi. Mapambazuko tuko na Samvura, njo mwalimu wa hapa. Sawa baba, nishamaliza. Samvura njo mwalimu wa hapa, njo mwenyewe anapaswa fungula. Papa, kuna jikaza kulamukia, Mungu akuwezesha kutia nguvu. Juu yenyewe inaweza potea hapa apre mapambazuko. Inaomba tujue nani alifungula mlango. Sasa inafikaka na wakati tunakosa na fungulo. Fungulo zinakosekana. Tunaenda kwa mzee, wanasema no, balikia tola fungulo. Sasa mwenye tola fungulo ni nani? Tunatafuta. Tunatafuta. Bo, kwa neema tu tutashika fungulo zinatokea fasi moja hivi kwenye hatujui. Fasi kwenye tunaweka mali yapata hivi. Hapana. Ile hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na hili somo hakuna mwingine anaweza nifundisha isipokuwa mie. Sababu mie ndio nilipewaka fungulo ya hii kanisa. Na ndio maana hautanifurahia. Lakini niko naleta nini? Utaratibu ndani ya nyumba ya Bwana di. Hata na wewe kwako Yesu unaweza kufurahia. Kila mtoto akuwa anakuya aende na fungulo. Si fungulo zinakuwa pia. Zile zangu ziko wapi? Ah, nishaziacha kule. Fungulo zinakuwa pia. Unakuona na mtu ni célibataire. Me unaona anarundika vifungulo, anavitia porte-clés, anaitia hapa. Hadi. Unakuwa unaona niko na célibataire hana nyumba. Me anajifanya sawa vile ena aja mwa hivi mweko na biro. Nakamata tu vifungulo. Kwa wengine washakuwa na makontaki. Ana moto, ana gari, me unaona iko na kontaki mkono. Iko na kontaki. Sasa fanya vile kule haiyakuwa tatizo. Labda kama itakuwa tatizo ni yako kule nje. Lakini kufungulo za kanisa usifanye buyuwai. Tuko sote. Nyumba ya Mungu ni nyumba takatifu, ni nyumba ya Mungu. Biblia imetuambia ya kwamba Mungu iko wapi? Mungu iko mbinguni na wewe uko wapi? Uko hapa chini. Mwenye iko yulu iko na pouvoir juu ya mwenye iko chini. Watu wawili wakagombana, Sasa biko wanagombana, wanagombana, wanagombana. Pale ule mwenye wanapiga chini, maana njo mwenye hana nguvu. Wanamunigiaka pale, wanamunigia pale, pofu inatoka, pofu inatoka. Kama hapate watu wa kukia kumsaidia, biko wanamupiga mangumi za mapua, biko wanamupiga mangumi za kumeno. Sasa unakutana mtu anaweza kufia pale. Ndio maana mwandishi anasema nini? Mungu iko juu mbinguni na sie tuko hapa kudunia. Kwa sababu ya ile, twende polepole, twende polepole na vitu ya Mungu, tusikue haraka haraka. Gisi tunakamataka vya kwetu haiko njo vile tukamate na vya kanisa. Gisi tunashikamataka saa tuko kule kwetu haiko njo vile tushikamate na mkanisa. Gisi tunaongeaka kule kwetu haiko njo gisi tuongee na mkanisa. Hapana, hapana. Anasema ya kwamba ni vizuri kukaribia kwa kusikiliza kwa makini. Unasikia tu. Haleluya. Tunaona hapa saa hii mko babia hapa na Mungu anaweza babariki. Mengoya tu tuseme mbo Mungu atubariki, pendo la Mungu Baba, neema ya Bwana Yesu na ushirika Mungu atubariki. Amen. Wa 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 fujo. Hapana, ile ni makosa, tunafanya makosa. Murabo amakuru ye bimezute iri iwanyu mema byifashute, ile ni mambo ya nje, tunatoka kwanza. Haleluya! Njoo utaratibu ya kanisa. Njoo maana waimbaji wanapasha kuwa chonjo, wametayarisha wimbo wa kututosha ndani ya ibada kutupeleka nje. Ile iko wimbo yenye iko ndani ya liturujia ya kanisa. Tunatoka nje pole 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 pole, tunafika nje, njo tunasalimiana, jambo, habari ya siku mchungaji, mazimisihe byabayute byifashute turabigenzute. Kisha kutoka mnyumba ya Mungu, tukishafika wapi? Nje. Wakati wa kuingia, wakati wa kuingia, sie wote hatuingili yake ni moya, lakini haisemeke kwamba hivi wewe ulifika mbele unaanza kuya njoo unaanza tripote vitu vyenyewe unakutana, unaanza tripote huko bamoya seme ni wa, kama ni waimbaji kama ni vitu gani mimi sijue hapa kusha kwa kakura ni kufika tu na ka telefone anaanza chomeka pale. Hapa haiko fasi ya kila mtu. Hapana. Tunayua mwenye anakuwaka hapa ni gashoferi, naye akitudecevoir tunamtosha tunatia mwingine, lakini utaratibu. Amen. Tulisema tutafanya installation munyumba yote kusudi kila mtu labda haiwezi uwezekana kila mtu akuwe na prise yake, haiwezi uwezekana. Hapana. Hata tunazitia mule mtaziharibisha. Juu nishaona mtaziharibisha. Alors, hatuyasema kama hii moto tusiifaidie, lakini kama unahitaji kupata kamoto hapa, unamuona kwanza DJ, unamuona gashoferi, au unaona mwenyewe iko kumitambo ya ile siku, unamwambia mbo na mie yangu hii mtanisaidia munitilie kamoto. Kama fasi iko, anakwambia sawa, leta hapa. Tuko hapa kwa ajili ya wa Kristo, hatuko hapa kwa ajili ya kupingana. Unampokeza, anakutilia. Wakati tutamaliza mkutano, basi unakuya polepole anakupatia. Lakini bila tuna kusahau ya kwamba nyumba ya Mungu haiko charge telefone tena. Unajua vitu vinaanza pole pole. Pole pole, pole pole.
Inafika wakati telefoni zinakuwa za mingi, anaanza kuwa analomba sanfra. Hey. Hawa anasema wewe sitakutilia, ndatilia ule rafiki yangu. Sasa kumbe mara moja vile vyote ile ni arrangement yako naye, ni connaissance yako naye, lakini tujue kwamba hapa ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Mungu iko wapi? Iko juu na sisi tuko hapa. Wakati ya kuingia ndani ya kanisa, nimeona Diacre Safari kwa sali pana seminaire pale hivi, alikuwa anapana seminaire pale, wanafundisha watu, wanawaambia oh, sijue, mimi sijue, sikujua sasa kwa kule mimi niliona. Ndio maana walisema sisi tuko tunaikala huku mbele. Tukiikala huku mbele tunakuwa tuko tunawaona nyewe wote. Si niko naona ule ni Mugisho, njoo ule niko namuona. Ukafanya hivi mimi nasema utipe anakia tu kufanya fanya hivi mkanisa. Tunakuwa tuko tunawaona. Haleluya. Na ndio maana hatujazwa kesi. Hapana, tukajazwa vitaharibika. Nyie mjazwe na sie tuwaone kwanza. Tuone gisi mnajazwa. Sie tulishajazwa vya kutosha. Tuko mu administration. Haleluya. Hapana kusema sasa mbona mchungaji hakufunga macho na wewe utakuwa unafungula macho mkutano. Bongo yako. Wewe unafunga macho, mimi naangalia. Wakati ya kuingia ndani ya nyumba ya Mungu. Tusome Zaburi ya 15. Zaburi ya 15. Kama kuko msomaji mwenyewe kwa mwepesi anatupeleka pale kwa Zaburi ya 15. 15. Uanze tu kumstari ya kwanza.
15 mstari wa kwanza. Nani e Mwenyezi Mungu atakayekaa hemani mwako? Nani atakayeishi juu ya mlima wako mtakatifu? Ni mtu aishie bila lawama, atendaye daima yaliyo mema, asemaye ukweli kutokana moyoni. Ni mtu asiyesengenya watu, asiyemtendea uovu rafiki yake, wala kumfitini jirani yake. Ni mtu anayewadharau wafisadi, lakini huwaheshimu wamchao Mwenyezi Mungu. Ni mtu asiyegeuza kiapo chake hata kikimtia hasara, asiyekopesha fedha yake kwa riba, wala kupokea rushwa kumdhulumu asiye na hatia. Amen.
Mtu atendaye hayo kamwe hatatikisika. Ndio vile yangu inasema pale kumbele. Wapendwa, kuingia munyumba ya Mungu, sisi tunapata neema ya upekee kuingia ingia. Lakini hii ni wimbo ambayo waimbaji wa Israeli walikuwa wanaimba wakati wako karibu ya hema ya Bwana. Alafu sasa waimbaji wako nje, na waimbaji wako wapi? Nje, kule nje. Na Wakristo wote tuwaite tu Wakristo wote wiko wapi? Kule nje. Saa ya kuingia inaenea, waimbaji wanaimba, wanaanza wanaimba. Hii ni wimbo ya kutafakari, kila mtu anatafakari. Haleluya. Lakini si ukishaingia na mkanisa, diakri anakuambia bo sogea hapa na mwingine aikale hapa. Nyie badiakri hamkwe na heshima. Nyie badiakri mnashikamataka aye, mnazoeaka kila mtu. Uko munyumba ya baba yako, uko mwile nyumba yako, au uko munyumba ya Mungu? Hatuogope, hatushituke. Hapana, haiko vile.
Utaratibu. Sasa wakati waimbaji wako wanaimba hii wimbo na kila mtu pale nje iko anafanya uchunguzi kindani, iko anafanya introspection ndani ya moyo wake, anaangalia parcours ya juma lote, anaangalia siku zote zimepita na leo ni siku ya kuingia munyumba ya Mungu. Eske hii maneno yenye banasema hapa waimbaji, hakuna moya yenye nanikamata? Eh? Eske kweli kabisa muhii juma yote, muhii mwezi yote, eske ni kweli kabisa? Eh? Aseme mtu aishie bila lawama. Eske sikulaumika kweli? Eh? Eske sikulaumika? Unajua lawama ni nini? Ni wakati unafanya vitu vyenye haiko vya mzuri, kisha watu wanaenda wako wanasema, unaona sasa yenye fulani amefanya vraiment, ule hapana kabisa, ule hapana, vile vyenye amefanya. Sasa watu wanalaumu, wanakulaumu, wanakulaumu. Unaona? Sasa mtu mwenye hakulaumika au courant de la semaine, donc hakulaumika, ule iko na ruhusa ya kufanya nini? Ya kuingia mnyumba ya Bwana. Ukishachunguzwa na sana no sikulaumika. Ile ni moya. Unaangalia tena, aseme atendaye daima yaliyo mema. Nilifanya mema mwii juma, mwii siku zote, eske nilifanya mema? Eske hakuna mabaya kabisa yenyewe nilifanya? Unachunguza, unaangalia. Banaendelea, banasema asemaye ukweli kutoka moyoni. Eske mwii juma yote, mwii siku zote, hata kama jana, eske ndani ya moyo wangu eske sikusema bongo kweli? Sikusema bongo? Eske sikusema bongo? Ni mtu mwenye anastahili kuingia muhema ya Bwana ni yule mwenye anasema kweli yenye kutoka ndani ya moyo wake. Haleluya. Huyu anaingia kabisa, ana ruhusa ya kuingia. Lakini sasa nabo kosa adabu, tunaanza kumanifeste munyumba ya Mungu. Wanakuambia sogea na mwingine aikale, una apite, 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 apite. Kama hatapita saji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujiulize mambo sawa yale. Vrema munyumba ya Mungu ni mtu asiyesengenya watu. Jiulize juma, umesengenya watu wangapi? Sie tunawazaka tu tunaweza jitakasa sasa tunakuya kuchumba ya maombi. Kuchumba ya maombi. Mnawazaka chumba kwenda kuchumba ya maombi na kwenda kuibada, mnaonaka kuko tofauti gani? Juu kuko watu washaka jilaani leo watumishi ya Mungu hawanubifumye. Yeye anajua kama anaposha ingia tu gisi iko hivi, haiko mchumba ya maombi, bo ataingia tu gisi anapenda. To dimanche ndio siku ya kuvala bumini jipe, dimanche ndio siku ya kuvala bukanga dadi, dimanche ndio siku ya kuvala bule bumanguo bwa kufunga matako yote, bunabanisha mwili inakuwa sawa sijue vitu gani, sawa maneke. Sasa bana yaseme dimanche ndio siku ya kuvala vile. Unaenda mkanisa unavala mubaya, ndio siku. Hapana. Hapana. Iwe siku ya tatu kuchumba ya maombi, iwe dimanche kuibada ya Jumapili, iwe kuibada ya mapambazuko, iwe siku ya repetition, unapaswa kuingia na utaratibu. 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 Unachunguza, unaangalia, mimi natoka kwangu, mimi naenda wapi? Kanisa. Nitaingia munyumba ya Mungu namna gani? Mko mnanifuata watoto yangu? Nyinyi ndio hamkwake na control kabisa. Nyinyi hamna control, bona miaka yenu inawaruhusu, mko watoto. Sasa njoo kufika mkanisa mnacheza ovyo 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 ovyo. Aseme Mungu iko wapi? Mungu iko wapi? Na nyinyi mko wapi?
Atawanika, atawapiga makofi. Iko na uwezo ya kushuka pa anakanyaga mkichwa yako na unasimama. Amen. Wakati tunakuya kuingia ndani ya nyumba ya Mungu, atuka kila mtu inaomba anajiumbia discipline. Discipline. Hata kama ni unafiki basi yenyewe unafanya, permettez de le dire, mais ushikaze tu na wewe ile wakati uoneshe tu kama unakuwaka na adabu. Ukuwe saa musika mwenyewe biko nachumbia. Si ni vile? Musika mwenyewe biko wanachumbia. Unajikamata vile saa unaenda munyumba ya Mungu. Sababu basi musika kama biko wanamchumbia sana jikazaka kufagia, nafagia, nakoropa, nafanya vyote kusudi sheri wake sasa tafika pale asiremarke erreur. Na kama anatembea munjia, anatembea na utaratibu, hata shikamata ovyo ovyo kusudi mpenzi wake asifanye nini, asimkwazikie. Sasa Mungu wetu iko juu mbinguni na sie tuko hapa chini. Kwa hiyo wakati tunapata neema ya kuingia nyumbani mwake, twende na utaratibu, twende na adabu, twende na heshima zote. Bwana tusaidie sana. Hapo inatupatia hali na picha ya wale wa ndugu zetu namna walivyokuwa wanaingia. Ile wimbo ilikuwa wimbo ya kuwaingiza. Sasa kama mtu angelijikuta muyale yote yametajwa huko lenye linamkamata, hakukuwa anaingia. Hapana. Anarudia kwanza, nenda fanya nini? Anaenda tafuta sadaka. Sadaka. Anatafuta mbuzi. Anatafuta ng'ombe kulingana na dhambi yenye alifanya, kulingana na hali yenye ilimupata. Bwana tusaidie sana. Sasa kama sie tuko kwa wakati ya Yesu, wakati ya neema, Yesu anaturuhusu kufanya buwerewere mu nyumba yake? Hapana. Wakati anafika Yerusalemu alifanya nini? Wenye walikuwa naye biko wanaimba hosana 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 hosana. Babo balikuwa wanajua ya kwamba atapitia pale ku Place du 24, atapitia pale ku INC, atapitia pale fasi kwenye wanafanyiziaka mitingi, na anasema tangu leo mimi najiproclame mie Yesu ale nye wa Roma, tangu leo mimi nawaondoa. Lakini hakufanya hivyo. Alipitia kwanza munyumba ya baba yake, anaenda kuangalia madesordre zenye ziko zinafanyika mkanisa. Ukasoma Biblia mzuri pale inasema kwamba wakati Yesu aliona ile mambo akasokota kamba fatingoni, arabakubita, alibapigaka. Haleluya. Kamata cordelette papa ya bakomando. Hizo hapa hakuna komando, atuoneshe cordelette ya bakomando. Me mnazijua, mnaziona. Leo njoo haziko sana. Me zamani tulikuwa tunaona kabisa wana nafunga kamba moya hapa, colonel na kikamba moya hapa, na wengine anakifunga humu hivi, funga humu komando. Sasa Yesu alipofika Yerusalemu akaona namna watu wako wanashikamata mu nyumba ya Mungu. Wengine walishafanya amo njo charge telefone, wengine walishafanya amo njo fasi ya exchange, wengine walishafanya amo njo fasi ya kuzishia mangombe na mambuzi na makondoo, na wengine mapijo na makuku na makwale. Yesu anasema hapana, hii asiwezi vumilia. Pika watu. Aliwapiga. Bwana Yesu asifiwe. Ile fimbo yenye aliwapigisha ilienda wapi? Ingali na leo inaweza tupiga. Ndio maana wengine wanatoka kaumu. Sasa wanafika kunyumba vitu vinawangana, ma probleme si probleme. Nyumba ya Mungu, Biblia Yesu anasema imeandikwa, Ni fasi ya sala, ni fasi ya kuabudia Mungu. Lakini nyie mnaigeuza fasi ya mabandi kabisa. Na wengine wanakuya tafutia matelefoni kweli kabisa. Babiana bangu banamusi, ulikosa fasi ya kuibia kabisa, unaenda ibia mkanisa. Ile laana utaibeba wapi? Mwingine pengine walikiaka wakabomola biro yetu hapa, wakabeba mabiti, wakabeba mameza, wakabeba makabati, wakabeba. Wasema mubebe tu mali za wakurameni. Wapendwa, hii nyumba ya Mungu, hata kama sababu kwa watu wengine wanashafanikiwa, anasema munipatie TV yote kutotale ya hii nyumba mie nitajenga. Unatujengea hekalu. Ukisha kulijenga, tunaita wakurugenzi wa shirika wa serikali, wanafika hapa, ile nyumba wanaiweka wakfu kwa Mungu, wanakata riba, wanaomba maombi kwanza pale kumulango. Mulikuwaka hapa? Si mulionaka? Nani mwenye kwake washakata riba kwa nyumba yake? Kwanza si mnahamaka na hatuyo hata. Wewe balikataka riba kwa nyumba yako. Sasa mbona unafukuza watu, unaambia watu mbele ya kuingia tosha viatu. Basi ingie na viatu basichafue sima. Lakini sasa tunakia nyumba ya Mungu. Kama unasoma habari za Musa kule wakati yuko Midiani, wanachunga kondoo za babu mkwe yake. Nini ilimtokea? Wakati aliona kijiti kiko kinalungula lakini hakiteketei, anaangalia anasema hii ni nini? Anaona vile ni kateatre, anasema bo, acha nende nione. Musa stop. Tosha kwanza viatu. Pale kwenye unakanyanga ni nchi takatifu. Tosha. Tosha viatu. Akatosha nini? Akatosha viatu. Katika ulimwengu wa roho kutosha viatu ina maana makubwa. Haiko kuingia tu mutesordre munyumba ya Mungu aseme mimi naingia mule mwenye atarevenda muiba telefoni. Hapana. Mimi naingia mule juu tu ya kupoteza wakati. We unatoka kwako haukupanga hata sadaka yenyewe utatoa. Kwa Mkristo wa siku mingi hapa, unajua kama tunatoaka kwanza saa ya kusifu na kuabudu. Unakamata hizi njoo ndatoa saa ya kusifu na kuabudu. Unasikia pale. Mwi mwezi mwi chumba nilibarikiwa. Hii nao ni moja ya 10 unaitia pale. Bana kaana changizo na ya changizo unatia pale. Kuna kwaka na ya muinjilisti. Na ya muinjilisti unatia pale. Huko unapanga nini? Utaratibu wa sadaka. Sababu naenda wapi? Nyumba ya Mungu. Wakati tuko tunatembea huku kwenye kuko mabarieri, mnafanyaka Mniambie kwanza, wewe ulitoka kwa jana. Ulifanya unakamata franga yote unatia tu fasi moya. Barieri ya kwanza hapa, ya pili, ya tatu, unapanga na mikanda yako sasa unatia. Amen. Sasa unakutana mtu alikia mkanisa hana hata sanfra. Bwana wasamee. Tunasikia wenye hawana hata sanfra ndio wali wacha. Basi mara hiyo mara hiyo mara hiyo mara hiyo mara hiyo mara hiyo mara hiyo. Hapana. Mu nyumba ya Bwana. Okay, sawa. Hauna sanfra juu haukupata. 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 Si atukwambie hivi haukupata ubakie kunyumba. Hapana. Kuya umuombe Mungu. Mungu njoo mwenye anapanaka. Ungelikuwa nayo ungeileta.
Mais hivi haunayo basi hivi hauna. Lakini fanya hesabu pia. Eske tangu siku ya kwanza mpaka samedi haukuluona hapo kabisa? Haukuuza hata koroboi ya mafuta basi? Basi na ndagara za desa. Mara ngapi? Mara ngapi? Ni siku ya kwenda kwa Mungu ndio nasema ah, bo sina kitu, sina kitu, bata comprendre na Mungu naye ni mtu. Wapendwa wa Bwana, wakati tunafika nyumba ya Mungu sasa, tumepata ile kibali, tumeingia, wadiakre wametuketisha. Mimi naona hawa wazee wanafika nyuma, lakini mimi naona diakre anajipiga piga, anawatafutia fasi ya heshima. Hivi tutajua tu kama ni wanani, tutajua. Haleluya. Hesabu hii diakre anafanya ni tendo ingine. Mbona wewe hawakukuleta hapa? So, aone vipi? Alors, njoo ile sasa nyumba ya Mungu njoo vile iko. Washemasi, en vrai dire washemasi wanapaswa kuwa watu ambao wanajua vyenye wako wanafanya. Haleluya washemasi. Ndio. Usiafika Kinshasa, lakini mimi naona ku television wakati Tshisekedi anakuya, watu wanaenda wako wanakimbia nyuma ya gari, pembeni ya gari. Watu iko mugari, Aisha funga milango. Tena na wengine nao iko wanakimbia pembeni ya gari. C'est quoi au juste? Qu'est-ce qu'il faut faire? Mais iko wanafanya nini? Ulinzi. Ulinzi. Haleluya. Washemasi ni walinzi. Ndio maana hauna ruhusa ya kuwadharau. Hapana, usiwadharau. Ni walinzi wa Bwana. Wamewekwa na Bwana kufanya ulinzi. Ndio maana hata kama wamwizi wanaingia mkanisa wanatuiba, quelque part tunakondane washemasi sababu hawakukesha. Hawakukesha. Shemasi anaposha jua Wakristo wanakuwa mkanisa yao. Akaona mgeni anasema hii sura ni mpya. Mbele aingie, si unamsalimia tu kwanza. Jambo, jambo baba. Anasema jambo sana. Kama unaona na nyamaza maana yake ajue Swahili. Mbote mingi papa. Uti wapi? Yoza nani? Haleluya. Washemasi naomba mjue na malugha za mingi. Hapana tu kubakia kujambo jambo. Sababu mwingine atafika hapa anatoka Kinshasa, anatoka Kisangani, ajue jambo. Sababu wetu tunakoroga nako matelefoni. Aliponyoka tu nimero, anakuita. Au wewe uliponyoka nimero walikupa yenyewe haienei, unamuita unamwambia jambo. Ti. Niambia si ti. Ozali boma. Te. Ngai na lebaka na rubaka Swahili te. Mimi nasema Mungu wangu. Sasa na mimi nikajisimama hapo nikamwambia ti. Yo pe wewe soki ngana sana nani? Obandiko finga ngai wewe ngai. Na mimi akaanza sema bo limbisa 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 limbisa. Nikamwambia na limbisio mimi mokolo mususu okomono. We. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale wanaweza fika mkanisa, inaomba ujue ule mtu anaikala wapi, nani atamsaidia kumuelewesha mahubiri, asitoke mkanisa na akubarikiwe. Sasa kwa kuingia tu inaomba tuingie na washemasi washafika wapi? Mulango. Washemasi wako pale, wanaingiza watu munyumba ya nani? Ya Mungu. Walinzi. Hii ni kitu ya lazima sana. De façon que banaweza iba ile telefone ya Mkristo. Mais uwepe kuna jirandre kota sala, lakini ule mtu hata nilimuikalisha me na mie nilikuwa nishamshakia. Kama mtu anafika iko na gote, iko na saki kumkono, hapana kuruhusu anaingia tu na saki yake mkanisa, anakuya tu unamwambia ikala, hauweke kiko mgote. Kama mko bombe, kama mko bunduki. Sasa tumalizia huko. Unamuuliza kwanza sasa, Nini njoo iko mule bwana? Fungula kwanza tuone. Haleluya. Hey, niko nawaambia na nyinyi mtakuwa bashemasi kesho. Inafaa mnakuwa clear. Mungu na akota te. Ni nini njoo iko mule sasa? Kama ni soda, yeye alikuwa na teni yake. Alikuwa na teni na bunduki yake. Ushaona tu yeye ni soda. Asingie na bunduki mkanisa. Hapana. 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 Haleluya. Asiingie. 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 Wapendwa wa Bwana, sasa wakati tuko munyumba ya Mungu sasa. Tuko tu tunarudia tena wapi? Pale kwa mhubiri. Turudie pale kwa mhubiri. Maneno yetu sasa. Maneno. Maneno. Banasema hivi kwa mstari wa pili, fikiri kabla ya kusema, wala usiwe mwepesi kusema chochote mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fikiri kabla hauyasema. Hata kabla na baada kana koroga kwa watu wengi. Wanasema kabla na baada, baadaye ni kisha, kabla ava, mbele useme, ufikiri kwanza. Hapana kia kutuambia sasa no, maneno yenyewe nilikuwa nitayarisha kusema, nilifika hapa ikanitoroka. Ilikutoroka hai. Kisha njoo kasema maneno ya ovyo ovyo mbele ya watu, mbele ya watu wapata hivi, unasema sema tena una. Hapana, fikiri, upange maneno. Leo nitashukuru Mungu. Mchungaji tu alikuwa ananiambia fasi nyingine kwenye watu bashaeleweka, bashaelewana, mwenye atashukuru Mungu anaandika karatasi, anaipatia washemasi. Unanifuata? Bo, hata aliandika karatasi haiyazuia kwamba hata sema sema. Lakini hapa tuko kunini? Kufikiri kwanza kabla ya kusema. Amen. Mimi nataka wapatia kitendawili kimoya hivi. Tulikuwa kafasi mwa mkanisa, mama moya akasimama. Ilikuwa tu muibada ya asubuhi, anakia shukuru Mungu. Anafika hapa. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunasema asifiwe sana. Aseme ninafika hapa kwa ajili ya kushukuru Mungu. Ninashukuru Mungu sababu alinisaidia. Maji ilimwangika, mtungi ikabakia. Muniambie alisema nini? Mwenye iko na jibu ampe mikro. Mungu iko wapi? Na sisi tuko wapi? Eske na Mungu naye ameshindwa? Mungu hayue. Mungu ajue kenye alifanyizia ule mama. Huyu mama alisema kwa fumbo, akasema kwa mezali, akasema kwa hekima. Nashukuru Mungu sababu mai ilimwangika, mtungi ikabakia. Bamere, mnaweza sema nini? Alisema morne. Kwa mfano, akosi. Akosi. Unaona kama na wewe umediscerne tu kwanza, unasema mbo maana yake iko sani pale. Me kama ni sirtis uko na witi deja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haifai kusema maneno yote sasa mtu mwenyewe anatengeneza mbele ya kukufa. Mtu mwenye anataka kufa. Wachungaji basi munitie wachungaji. Wapendwa, mtu anakufaka na alisha Mungu ashamtayarisha. Kama uko Mkristo unakufa na Mungu ashakutayarisha. Unaona kwanza ba malaika banakuya banakukamata, banakuya banavala mangoza mweupe. Unaona kwanza banakuya, unaona banakubeba kwanza, banakufikisha fasi moya, banakuonesha vyakule, banakuonesha vyakule, kisha tena wanasema rudia kwanza. Unashuka. Ndio unasema munitie wachungaji, munitie mapasteri, munitie kama hawako karibu basi munitie hata mwalimu. Mtu anatengeneza vyote. Sababu Kenye ataacha iko mudepart. Kama aliibaka anasema munisamee, nisamee, niliibaka na cha kumi, munisamee na Mungu anisamee. Sikuwapatia mfano ya mmoja wetu hapa. Alikuwa mwimbaji mkwaya wa mama pale. Mbele Mungu amubebe, alimtumia kwanza barua. Anamtumia barua ya kumtayarisha. Wapendwa, tusikue tunafanya bubandi, tukue tunaishi tu sawa wa Kristo. Tukue tunajua tu kama tuko msafari ya kwenda mbinguni. Alafu sasa Mungu anamtumia barua, anamwambia tengeneza hii na hii na hii na hii na hii. Anatuita, anatengeneza, kisha maliza, kisha juma mbili ase basi haiko tena. Haikutushitula sababu alikuwa amejitayarisha. Tulikuwa tunamwombea maombi ya kufungula njia. Mungu, huyu ni mjakazi wako, tunampenda sana, japokuwa na sisi tunampenda, tunataka umuponeshe tena aishi, akutumikie Mungu, kaselani tie mapenzi yako ifa. Sasa na Mungu anafanya mapenzi yake. Alors, wakati umepata kibali, hii ni saa ya kushukuru Mungu, sawa. Tunaacha tu favor kwa kila mtu. Muongozi anajikaza, anasema wandugu, kulingana na wakati hatutaki mtu wa kukuya kushukuru na nyimbo. Zile nyimbo tunazikata. Sasa luzima luzima tu, we mama mzima, we baba mzima, unasimama tu, unafika hapa mbele unaanza muambele Yesu. Koma, koma. Haleluya. Hata kama ni Roho Mtakatifu ndio alikwambia utaimba. Me muongozi akishasimama hapa anasema haturuhusu tena. Maana yake Roho Mtakatifu amemwambia venye biko zaidi ya yenye alikwambia. Sese par là. Achia. Wewe unawazaka. Amen. Buriya si mnaikala pale. Si mimi nasimama. Sawa. Mimi sitaki kuwaambia kama niko shefu yenu. Niko mtumishi wenu. Mungu ananitumia kwa ajili yenu. Sasa kama Mungu iko ananitumia mie kwa ajili yako, tena wewe njoo unakuwa special kunishinda. Pale sielewi. Akose mimi nasema mbaya. Nasema hivi. Mie niko mtumishi wako. Niko nakufanyizia kazi. Tuseme kwa mfano wewe uko patron, uko na gari. Mimi haujui kutembeza. Ushaniangaje mie niko chauffeur wako. Tena unaniintimide. Unakula unaniima. Kama mimi nasirika mwisho wa mwezi haunipe mshahara yangu. Kama mimi nasirika mimi nasema hii gari mimi na huyu bwana mimi na hii gari yake hata tusikane tusie wote. Kwa mfano ni roho mbaya hii ya shetani. Kwa kuna wakati shetani naye anaingia. Lakini sasa tusimupe na nafasi. Alors ni kusema kwamba niko nataka kusema tu maelezo yale yote kutaka kuambia nini, kwamba hata mbingu kama tutaenda mbinguni, mbinguni na kuwaka kwa madhabahu. Mbinguni na kuwaka kwa madhabahu. Saa hii tunataka tangaza. Siku ya kwanza tutaenda kumafariji kusantre fulani. Siku ya tano tutaenda kuupendo kwa fulani. Siku ya pili tutakuwa na maombi ya paroisse yote. Siku ya ine tutakuwa na mkutano ya seminari. Bo. Juu ya nini tunatangaza? Na siku ya Mungu ijayo ibada itaanza saa 3. Kisha wewe unakuya midi.
Na unakuya kuibada. Na unasema huko nenda mbinguni. Unavunja taratibu. Siku ya kwanza tunalamukia kumizeituni, naona lamukia kwako huko na parulia kiwango. Unavunja nini? Taratibu. Okay. Mimi nataka maliza, muongozi anasema ngo tusimame sie wote. Ni saa ya kuimbia Mungu, tusimame. Wewe unabakia unaikala. Wanakusimamisha watu. Kwa sababu kama mtu alitumika juma yote mtu anajichokea. Ambapo pengine wasimame wana sitasimama. Unavunja nini? Eh bwana, Mungu ashatupatia waongozi wa mzuri. Kwanza kama mimi ndio muongozi, mimi nasema mbo sie wote tupige magoti na mimi nakuwa wa kwanza. Sie wote tufanye nini? Na mimi napiga magoti kisha wewe unabaki unaikala. Unavunja nini? Sasa unavunja taratibu. Tujitahidi wapendwa kuheshimu taratibu za ibada. Ibada inakuwa na taratibu. Ndani ya nyumba ya Mungu kuna utaratibu ambao umewekwa. Kama wewe ulifika mbele, wewe ndio ulifika mbele. Hapana kuikala kukiti ya nyuma. Unawaza nini? Baki ndio unatuonesha kama uko mtakatifu au ndio unaikala kukiti ya nyuma. Hapa ni mnyumba ya Baba. Haleluya. Yesu ndio alisema sema kama unaalikwa mkaramu usijipeleke kukiti ya mbele. Ungoe viti vya mbele njoo hivi hapa. Amen. Hicho viti ya mbele. Njoo viti ya mbele. Me huku kote tunaiona hii ni nafasi ya kwaya uamsho, hii ni nafasi ya kwaya injili, pale ni nafasi ya kwaya ya wamama, hapa ni nafasi ya kwaya ya imani. Tunajua ile, lakini kwa baba pale, wewe uko mwanaume, unakuya wewe wa kwanza unaikala kule nyuma. Finalement, huko unataka nini? Diakre anakuya na kubembeleza, lakini pardon, hivi fasi zingali kule mbele, ungejikaza unakuya unaikala pale mbele. Mistaki, mistaki. Mistaki. Pengine watapaikala. Au jiheshimi yake hata. Au yeka niko nani? Kama uko nani munyumba ya Mungu? Munyumba ya Mungu. Haujue kama uko nani? Hawakuheshimie. Wapendwa, munyumba ya Mungu hakuna mkubwa na hakuna mdogo. Na asiye ni jua alishasema tukwe tunaikala huko. Mimi na mimi naweza ikala kule kumwisho. Haiko hata problem. Mimi naweza ikala hata hapa kwenye bavie wanaikala na mimi nafuata ibada. Mimi naweza ikala hata kule. Ni sasa problem mtaanza sema nono huyu mchungaji mwenye anaanza ikala mu Bakristo. Iko sari kunywa pombe huyu. Iko sari sharati huyu. Anaanza ikala mu Bakristo. Anaanza kuogopa kiti ya mbele. Ili ndio tunaogopaka tu. Mimi wewe unasema ushatia tu place yako mule. Ukakutana mwingine ashaikala mwile place. Umwe umutoshe. Hapana. Ile ni kuvunja utaratibu. Wapendwa, Mungu atusaidie, Mungu atujalie neema. Wakati tunaingia mnyumba ya Mungu kunahitajika utaratibu. Aseme maneno yetu ikuwe ya kidogo, ya kidogo, ya kidogo. Okay. Mchungaji Dieudonné alitoka Kabaya akakuya. Saa alifika mnapita wapi? Ulifika mbele ufike kwa munjia pale kule. Nikushuka Kabaya nikushuka. Mushaki, Sake, ale Mubambiro, Mugunga. Sasa we unafika hapa unataka sema mimi nashukuru Mungu sawa aliniongoza msafari. Njoo unatuanzia sasa. Wakati nilitoka Kabaya wapendwa. Kushuka tu kidogo tukakutana nabo. Bo, sasa tulikutana nabo wakaniambia hivi, kabajibia hivi, tukashwana.
Niliona vinakuwa nguvu, nikawabembeleza, nikawapa kidogo, nikatoka pale. Sasa tulifika Mushaki, pine ya gari katoboka, tukashinda pale, tukaenda kunywa maziwa mkafetaria. Me weye unakufa nini? Unakufa nini? Haleluya. Nashukuru Mungu sababu alinisaidia kutoka Kabaya kufika hapa Goma. Safari ilikuwa nzito, lakini tuliona mkono wa Bwana. Unatia sadaka yako, unaenda ikala, unaachia na mwingine naye ashukuru. Amen. Wewe unajua kama kubeba mimba na kuizala haiko jambo rahisi. Uko mazito mengi sana sana sana, vipindi vya nguvu, kitapika, nakula makala, nakula na bongo mabele, bikakatala, kaenda na kusepene, wakakwambia mtoto anasimama mtumbu, kaenda kubatumishi wakakuombea, mtoto tena kuwa bien, karudia tena, kaenda tena kusepene. Uko na ile mwendo wote, watu wanachoka kukusikia. Sasa fasi zimoya ni juba mizisie yetu nabo bo ni waite tu wa kiroho. Sasa wanasikia kama vile unasikia wanaanza tia ka manake biko wanakuambia tunakuchoka, achia pale, unatuchokesha. Hatuna lazima ya ile parcours yote ya 9 mois. Mais tuko tuna lazima ya kuona kama Mungu alikupatia mtoto na sasa umefika munyumba ya Mungu kuleta mtoto mbele ya Mungu na ile mbuzi yenyewe ulileta. Sasa sifi inatosha. Itatosha. Hata kama ungefika hapa tu tulishaombea mtoto, si ni vile? Si tunasema leo tutaombea watoto. Tulishaombea mtu, tulishaombea mtoto. Ulikuwa pokelesha mtoto. Na wamama wote banayua kama mtu anaenda ku maternité anazala. Kama haiko césarienne, maana yake ulizala mzuri. Basi mauchungu ile maumivu ni maandiko, ni neno la Mungu, utazaa kwa uchungu. Sasa usitafute kutuonesha kama wewe ulipata uchungu ya kushindia ya wengine. Tupatie wakati tusikie na mwingine, turudie. Maneno yetu yakuwe machache mbele ya Mungu. Tusikuwe tunasema maneno ya mingi. Mkanisa haiko fasi ya kuuliziana mbona fulani haiko. Tungoe sasa tutafika nje tulize, mbona mchungaji Amiele hakufika? Iko saa aligonjwa. Tupitie kwake twende tuone kama alishinda namna gani. Tukifika kule wanatuambia nono, walimuita ku district ya Goma, alienda ku district ya Goma. Sawa. Tunaomba Mungu tunarudia. Me shindo nauliza habari na hautaenda ombea hata ule mtu, hautaenda na kumtafuta, buyuwai tu, bupelelezi tu, fujo tu, mukanisa, fujo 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 fujo. Maneno yetu iwe machache mbele ya Mungu. Tupange maneno yenye tutasema. Tujue kwamba Mungu iko wapi. Hapendezwe na sadaka za wapumbavu. Hapana. Hapana. Haiko mimi ndio mimi nasema habari za wapumbavu, lakini tulizisoma. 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 Pastor, tusomee tena ile verse. Tumalizie pale Mhubiri sura 5 mstari wa kwanza na wa pili, kisha tutaomba Mungu. Ndio kwa somo yetu.
Mhubiri sura 5 mstari wa kwanza hadi 2. Uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mungu na kukaribia ili kusikiliza kwa makini kuliko Kutambika kama watambikavyo wapumbavu watu wasiopambanua katika jema na ovu. Fikiri kabla ya kusema, wala usiwe mwepesi kusema chochote mbele ya Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Kwa hiyo usiseme mengi. Amen.
Amen. Useme ngapi? Useme ngapi? Useme ngapi? Usiseme. Usiseme. Mungu atubariki. Amen. Usimame tuombe Mungu. Asante. Kama umenichukia, umenikwazikia, basi Roho Mtakatifu atakufariji, utanipenda magharibi kesho. Sina probleme na wewe. Nimesema kwa niaba ya Bwana wa majeshi. Basi mchungaji, tuombe.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, asante kwa kusanyiko hili ambalo umeruhusu kuingia ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kuweza kusikia neno lako, yani chakula chetu cha uzima. Umewezesha mtumishi wako, ametulisha neno la utaratibu kila mara wakati tunapoingia ndani ya nyumba yako. Kila mtu ambaye amesikia hili neno mubariki, na yule ambaye hakukuwa na utaratibu yoyote katika utumishi wake au katika Ukristo wake, atafakari maisha yake, akubali kurudilia Yesu mwana wa Mungu na kutenda yale ambayo unafurahia na kukubali kutembea chini ya uongozi wako. Bariki neno lako ndani yetu na ubariki mtumishi wako ambaye umetulisha neno lako, ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen.